Kanisa la EAGT ambalo lipo Kiruli pale. Tuna changamoto nyingi mheshimiwa. Kwanza umeme hatuna kwenye kanisa letu. Unaona? Wakati kwenye taasisi karibia zote umeme upo. Kwa hiyo hili mheshimiwa, naomba kwanza ulibebe, ambapo kwamba tunahitaji umeme katika kanisa la EAGT ambalo lipo Kiruli. Pia kuna changamoto nyingine nyingi, hususan unaweza ukakuta kwenye masuala ya kimfano pale hatuna vyoo, hatuna yani mambo mengi kiufupi. Ila mheshimiwa, angalau ungekuwa kwenye bajeti zako unatutengea japo kidogo kwenye mambo ya dini, kwa sababu hii elimu ya kizungu ni ipo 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 ipo, ila sasa tusiendeleze sana tu upande mmoja, tuangalie na upande wa pili, sawa, ambapo kwamba ndipo sehemu ambayo inaweza ikampeleka mtu mahala panapotakiwa. Yangu ni hayo mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa, wanapopata uongozi kwao imekuwa kama ni ufahari, kumbe uongozi ni utumwa. Maana ya utumwa, lazima uwatumikishie wale waliokuchagua. Inafikia mahala baina ya viongozi na wanachama wao na wananchi wao walioongoza katika eneo lao huwa wanawakasirikia pale kunapokuwa na changamoto ndogo ndogo. Kiukweli matatizo haya yapo, na hawa pasipo kuwarekebisha, pasipo kuwapa elimu, kupelekea hata kutupunguzia wanachama ndani ya chama. Lakini washukuru Mungu pia kwa mapambano wanayopambana Mheshimiwa Kipanga, kiukweli unajitahidi kuwaokoa ndugu zako, wana wakati mgumu. Mnyonge mnyongeni yake mpeni, wewe unawaokoa ndio kidogo, wana uwezo wa kusema watu wakawasikiliza. Wewe unaokoa kwa kupitia utekelezaji wako jina ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wanapopata madaraka wanafanya vile watakavyo, sijui sheria hawazijui ama kwamba kujuana ndani ya uongozi watu wanafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wote wa kesho watakayepatikana wapate semina ya kutosha, wajue uongozi ni utumwa, na ipo uwezekano utumwa huu wenye asilimia 25 kupata yeye 75 ya wanachama. Leo mtu unampelekea tatizo anadharau. Hivyo mimi nitoke na hapa tatizo la Mlongo nije kwako wewe, sio kweli. Kwa nini tumemchagua huyu balozi? Kwa nini tumemchagua mwenyekiti wa kijiji? Kwa nini tumechagua mwenyekiti wa kitongoji? Ina maana ngazi hadi ngazi. Lakini leo inafikia mahala mambo madogo unakuja kuelezwa wewe kwa sababu ya uzembe wa watu wa chini. Na kwa nini wanafanya vitu namna hii? Kwa nini wanapoteza wanachama bila kujijua? Wao wanaona kwamba ndo wanatenda sahihi, kumbe wanaharibu chama. Hakuna utaratibu, hakuna uongozi wa namna hiyo. Tunapowapa madaraka, tuwaweke sehemu, tuwape semina kuona namna gani watakuongoza vizuri, kuona namna gani ya kuongeza wanachama. Mwisho wa picha tunakasirikiana huko mitaani. Nafikiri baadhi ya wananchi wengi wanaishabikia hili, wanajua tatizo tulionalo kwenye vijiji vyetu, hawa tunaowachagua wanafanya wanavyotaka. Kwa hiyo tunaomba watapokuja kwa mara ya pili wapewe semina kupitia wewe. Lakini sasa hivi ukweli halisi wewe ndio unawabeba, hawafai. Wanakuwa wabinafsi. Wewe kiongozi unatakiwa kama unakasirika, kasirika moyoni, usioneshe kwa mwanachama wako, usioneshe kwa mwananchi wako. Mwanasiasa gani wewe? Sifa ya mwanasiasa anakasirika moyoni, sio mdomoni wala usoni. Kwa hiyo sifa za siasa wanaziondoa. Wapewe katiba ya Chama cha Mapinduzi waweze kuongoza vijiji na vitongoji pamoja na mabalozi. Yangu ni hayo.
Asante.
Mimi mheshimiwa, niseme kwamba utokaji wa kadi za kielektroniki unasuasua. Sasa kama unasuasua na sisi tunataka tuimarishe chama huku, basi naomba kwamba ufanye umuhimu utuhimizie kadi za kielektroniki. Wengine sasa majani tunakwepa kwa sababu tunasema yule nikikutana naye ataniuliza kuhusu habari ya kadi, basi unapita pembeni. Sasa hizi kadi za kielektroniki wanachama wenyewe wanazihitaji kwa haraka, na hiyo itakuwa kama ni chachu mojawapo huku tunakokwenda huku. Nimemaliza.
Kwa tunashukuru kwamba bado mmeendelea kutuamini kwamba tunaweza kutenda kazi lakini tunaweza kutekeleza yale mnayotuagiza na kututuma. Tupige makofi tafadhali. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yaliyoletwa hapa majibu yake sio ya maneno. Majibu yake ni nini? Ni vitendo. Tunaelewana? Kwa maana kwenye Biblia kule, baba mchungaji siku ameshaondoka hapa. Ehe. Kwenye Biblia kule kuna maneno yanayosema imani bila matendo kazi ni bure. Tunaelewana vizuri? Imani bila nini? Bila matendo kazi ni bure. Tafsiri yake ni nini? Haya mlioyazungumza hapa, hata tungekaa masaa 10 tukaendelea kuongea hapa, hayo maneno hayatoleta maji, umeme, barabara wala zahanati. Makofi mengi. Kwa hiyo mimi sina majibu ya haya. Majibu yake ni nini? Ni vitendo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo naomba kwanza mridhie kwamba haya tuliyozungumza hapa yote tumeyabeba, tunakwenda kuyafanyia kazi, tutakwenda kufanya marekebisho na maboresho, sawa, ili ile dhamira, nia na lengo lenu la kupata huduma liweze kufikiwa. Tunaelewana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo kwa ufupi kabisa, kwanza nitampisha Mheshimiwa Diwani Mzee Malengo. Yeye ana ufafanuzi kwenye baadhi ya maeneo hapa. Nazungumza ni nini? Ufafanuzi. Naeleweka vizuri? Sio majibu, ni ufafanuzi ambayo yatatupelekea kutokana na ufafanuzi kwenda kupata majibu ambayo ni nini? Ni sahihi. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo naomba nimpishe Mzee Malengo, kuna maeneo machache ambayo yeye atayatolea ufafanuzi, yatakayobaki mimi nitayatolea ufafanuzi. Mwishoni hapa Ashraf na yeye ana eneo ambalo anataka kulitolea ufafanuzi, ili wakati tutakapoenda kutoa majibu au tutakapokwenda kutafuta majibu, tutafute majibu ambayo yaliyokuwa sahihi. Nimefahamika vizuri? Naomba kwa ruhusa yenu nimpishe Mheshimiwa Diwani tafadhali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru. Kwanza nitazungumzia katika sehemu ya umeme. Sehemu ya umeme tulichokwama.